Haya, tulikuambia kwamba leo ni Ijumaa. Tuendelee kukuambia kwamba Ijumaa karimu. Tunajiandaa pia kwa ajili ya ibada, lakini ibada hizi pia zinaambatana na kusisitiza kuhusu maadili kwenye jamii. Ni muhimu sana hasa katika generation ambayo tunaishi sasa hivi, nasema Gen Z. Gen Z tunahitaji kukumbushwa sana kuhusu maadili, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikatupotosha. Yako mambo mengi yanayoendelea yanaweza yakatutoa kwenye mstari. Kwa hiyo hapa bwana, tumewaalika watu ambao wataturudisha kwenye mstari na wako kwa ajili ya hilo, wamekuwa wakifanya hivyo na wanaendelea kufanya hivyo. Reforming Generations ni jukwaa ama kongamano ambalo limekuwa likifanyika kwa ajili ya kuhimiza jambo hilo, na wako hapa wadau wenyewe wa jambo hilo ambao watatuelezea kwa kina zaidi kwa nini waliamua kuja na hii Reforming Generations na mafanikio ambayo wameyapata mpaka hivi sasa kwa kufanya hivyo, lakini ni kitu gani ambacho unatarajia kuendelea kukipata zaidi, na wewe ambaye unatufuatilia utanufaika vipi na jambo hili. Tunaye hapa Juhaifa Makaka, yeye ni afisa uhusiano wa Reforming Generations. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini vile vile yuko Limbanga Mohamed, yeye ni mkurugenzi wa maendeleo ya kongamano lenyewe. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante sana.
Vile vile yupo Jalil Zaid, yeye ni katibu. Karibu sana katibu.
Shukran sana.
Mambo yanakwendaje?
Alhamdulillah.
Jumaa karimu.
Juma karimu.
Karibuni sana. Na kwanza tuambieni kuhusu, nimejaribu kutoa utangulizi hapo kidogo, lakini nyie mnafahamu zaidi yangu. Tunapozungumzia Reforming Generations, Watanzania waelewe nini hasa. Sasa sijui tunaanza na mkurugenzi au katibu au tunaanza na afisa uhusiano?
Tuko chini ya mkurugenzi.
Nafikiri tuanze na mkurugenzi. Karibu mkurugenzi.
Asante sana. Reforming Generation kama jina lenyewe jinsi lilivyo kwa lugha ya Kimombo, Kiswahili chake ni rekebisha vizazi. Na kama jinsi ambavyo tunaelewa vizazi, maana yake ni kitu mtambuka, kinagusa karibu watu wa umri wote, kuanzia watoto, vijana, watu wazima wa umri wa kati mpaka wazee. Kwa hiyo kutokana na yanayojiri katika jamii yetu, mmomonyoko wa maadili, tukaonelea ni vizuri tukaandaa fikra ya kufanya makongamano haya. Lengo ni kuyatengeneza yale ambayo yameharibika katika jamii yetu, kupambana na mmomonyoko wa maadili, maadili mabovu. Kwa hiyo tukaonelea tuandae haya makongamano, lengo ni kurekebisha vizazi vilivyoharibika na kuyatengeneza yale yaliyoharibika katika jamii yetu.
Maanake inaonekana kila vizazi vinavyozidi kuendelea mbele, maadili yanazidi kupungua.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Na mkurugenzi, nyie mmegundua ni kitu, shida iko kwenye eneo gani hasa? Nini hicho ambacho kinasababisha hali hiyo inatokea kwamba generation, unajua kuna generations zimepita hapo, sijui generation wametoa majina generation X, generation Y, sijui sasa hivi tuna generation Z, generation Z ambayo inaonekana imechangamka zaidi kwa lugha ya mtaani.
Z. Yes. Yes.
Shida ni nini?
Kama tunavyoona katika mazingira yetu ni kwamba yani mmomonyoko wa maadili au kuharibika kwa vizazi ni kitu mtambuka. Kwa maana jamii jinsi ambavyo inakuwa ni kutokana na yale ambayo wanayaishi. Kwa hiyo mmomonyoko wa maadili au haya maharibiko tunayozungumzia ni kitu ambacho kinaanza majumbani kwetu. Kuanzia familia, jinsi ambavyo wazazi wanalea watoto wao, jinsi ambavyo wanajamii wanaamiliana wenyewe kwa wenyewe, ndio vitu ambavyo vinachangia kutengeneza jamii yani jamii ile ambayo nyinyi wenyewe mnaihitaji. Kwa hiyo kama mtakuwa mnahitaji mpate jamii iliyo bora, muishi katika sehemu nzuri, maanake mabadiliko haya yanatakiwa yaanze majumbani kwetu, kuanzia watoto wanavyolelewa, kuanzia jinsi wazazi wanavyoamiliana na familia yao, na wazazi pia wanavyoamiliana na watu wa nje ya nyumba yao. Kwa hiyo tukiweza kutengeneza hiyo transition ya kutoka nyumbani kuja nje, ndivyo tutakavyoweza kupata jamii iliyokuwa bora zaidi.
Nakushukuru sana mkurugenzi. Katibu, sasa tuambie, kwa sababu wewe ndo unaratibu mambo So unajua katibu ndo mtendaji mkuu, au sio? Lakini wakati unaratibu jambo hili lazima pia linaenda sambamba na maono ya jambo lenyewe. Kama alivyotuambia hapo mkurugenzi kwamba ni kutengeneza palipoharibika, pale ambapo kumekuwa na mmomonyoko wa maadili, kurejesha yale maadili na kufanya watu wakae katika mstari. Lakini huko nyuma nimeambiwa kwamba mmewahi kufanya jambo kama hili, mmewahi kufanya kongamano mwaka jana.
Hebu tuambie ilikuwaje na mmepata mafanikio gani na hili ambalo mnatarajia kulifanya mnatazamia nini hasa?
Nashukuru sana. Kwanza mwaka huu itakuwa ni mara ya pili tunafanya hili kongamano. Na mwaka jana ndo tulianza na alhamdulillah kumekuwa na mafanikio makubwa kwa maana ya kwamba watu ambao walipata nafasi ya kuja kuhudhuria na baadhi wengine wali reach out moja kwa moja wakizungumzia namna ambavyo wamenufaika na zile mada ambazo zilizungumziwa katika kongamano la mwaka jana. Na sisi kama timu ya maandalizi ya Reforming Generations, katika maandalizi ya mada tunaandaa mada pamoja na wale wageni ambao tunawaalika kuendana na mazingira ambayo tuko nayo. Sote hapa tunafahamu namna ambavyo kuna changamoto nyingi sana katika jamii yetu. Mkurugenzi hapa amezungumzia changamoto ya malezi. Kwa hivyo sisi tunaandaa mazungumzo ama mada ambazo zinaendana na zile changamoto zilizo katika jamii yetu. Kwa maana mashehe tofauti tofauti ambao baadaye hata afisa mahusiano atazungumza kuhusiana na mashehe ambao tumewaalika mwaka huu, wao tumezungumza nao katika mada tofauti tofauti. Kama huyu ana uzoefu katika mambo ya malezi na familia, yeye tunampa nafasi katika nafasi hiyo ya kuzungumzia hilo jambo.
Nimeona pia na mashehe kama Sheikh Shahid Mohamed, lakini utatuambia zaidi hapo afisa uhusiano.
Ndio.
Lakini nitamani kujua kabla ya hapo, lile la mwaka jana ilikuwaje, ilifanyika wapi na ni kwa ufupi tu summary yake ili tuende kwenye hili ambalo sasa tunatarajia kulifanya.
So mwaka jana tulikuwa na mashekhe wanne kwanza. Alikuwepo Sheikh Abu Taimia kutoka UK, lakini kwa Tanzania tulikuwa na Sheikh Shamsi Ilmi, tulikuwa na Sheikh Said Rage kutoka Canada na tulikuwa na Sheikh Jamaldin Osmani kutoka Kenya. Ilifanikia katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere pale Posta, na hapo hapo ndo tunarudi tena mwaka huu kwa ajili ya kufanya kongamano, kwa sababu hii ni international conference, kwa maana ni ya kimataifa, na ukiangalia pia ukumbi wa Mwalimu Nyerere ni ukumbi wa kimataifa, kwa hiyo tunahitaji vitu vyetu viende katika ile standard ya kimataifa.
Ndio.
Kwa hivyo hata mwaka huu pia tunarudi pale pale.
Haya, tuambie kuhusu hili ambalo tunalitarajia. Nafikiri itakuwa tarehe 11 mwezi wa 8.
Bila shaka, bila shaka.
Tuambie itakavyokuwa.
Kwanza kwa kumpongeza mkurugenzi kwa kile alichokielezea, lakini pia kwa kuongezea kwa uchache kwamba kazi ya ku reform the generations au kutengeneza vizazi si kazi ya Waislamu peke yao wala si kazi ya Wakristo peke yao, ni kazi shirikishi, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyomtuma Isa bin Maryam alihakikisha anakuja kureform the generation.
Ndio. Yeah.
Alivyomtuma Musa alihakikisha anakuja kureform the generation. Alivyomtuma Noah alihakikisha anakuja kureform the generations. So imekuwa ni kazi takatifu tangu mitume wote kuanzia John, Joseph, Jacob, wote hawa walikuwa wana kazi hiyo hiyo, kukomboa vizazi.
Kukomboa vizazi.
Na mmomonyoko wa maadili umekuwa tangu karne hizo. Ukiangalia hata kwa Nabii Lut, watu wake wakaangamizwa na kadhalika. Ukiangalia kwa Nabii Abraham, naye alikuja kureform generation yake. Na pia vile vile katika vitu vizuri ambavyo tunaweza tukasema kwenye hili ni kwamba wote hawa mitume mpaka Muhammad hawajatofautiana message.
Yeah.
Message yao ilikuwa ni moja. Kwa hiyo na message yao ilikuwa ni kureform his generation, kutoka katika ubepari, kutoka katika ulevi, kutoka katika uzinzi, kutoka katika dhulma, unyang'anyi, wizi.
Yeah.
Haya yote yalikuwa ni kazi ya hao mitume waliotangulia mpaka hivi leo tunapozungumza. Sasa hiyo kazi anawajibika nayo kila pote katika dini, kuanzia Waislamu, Wakristo, hata Mayahudi, hata wapagani na wengine ambao hawana dini wana haki ya kufanya jamii imenyooka katika mstari. So katika kuzungumzia kwenye swali lako uliloniuliza, sisi tumekusudia kuwaleta wanachuoni ambao ni wa kimataifa. Jamii yetu hasa ya Kitanzania imevamiwa na Western ideologies ambayo kusema ukweli ni athari mbaya. Sasa hivi tunaongelea masala changamoto katika jamii zetu, masala ya ushoga mathalan, ambayo Mwenyezi Mungu katika vitabu vya Biblia na Qur'ani ameelezea kuangamiza watu ambao walikuwa wakifanya vitendo kama hivyo.
Yeah.
Lakini pia tumefikia hatua ya kutokujitambua, mtu hajijui whether he is he or she.
Yeah.
Mwingine anakuambia I don't know, I'm he or she, right? Kwa hiyo hayo yote ni kukosa maarifa na kukosa kuelekezwa. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna haja ya kuja kusema neno na kuwaelekeza watu kwa kuwaletea wanachuoni wazuri, na ndio maana kwa nukta hii tumeleta wanachuoni wa kimataifa ambao Mara hii tuna wanachuoni kutoka United States ambaye anatoka kwenye kiini pengine cha mambo mazito pia.
Aha. Naam.
Kwa hiyo ana vitu vingi vya kuja kutuambia, na UK na Saudi Arabia na Tanzania na Kenya.
Kabisa. Na nimeambiwa mzungumzaji mkuu atakuwa Sheikh Assim Al-Hakeem, bila shaka.
Bila shaka tuna mzungumzaji ambaye anaitwa Sheikh Assim Al-Hakeem ambaye ni mwanachuoni mkubwa wa kimataifa, ni mtu maarufu pia, lakini pia ni mlezi mkubwa, lakini pia ni mentor mzuri sana wa vijana.
Ni mtu maarufu pia. Yeah.
Lakini pia wote sisi tunaconsider kama ni wakuu, wazungumzaji wakuu ambao wanakuja.
Kabisa, wote watakuwa wazungumzaji. Lakini tumsikize kidogo, maanake amekuwa pia ni miongoni mwa watu wanaofuatiliwa sana. Sheikh Assim Al-Hakeem, tumsikize kidogo miongoni mwa ambao watakuwepo katika kongamano hilo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Asim Ibn Luqman al-Hakim, and I'm honored to participate in the conference of Reforming Generations Conference to be held on the 11th of August 2024 in Dar es Salaam, Tanzania. This conference is organized by the Islamic Foundation with the theme of sealing the cracks. It will be held with the grace of Allah Azza wa Jal in Julius Nyerere International Convention Center, bi'idhnillahi Azza wa Jal. This would be my first visit to Tanzania, and I'm looking forward to meeting you there. So until then, I leave you fi amanillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wa kule Makambako, msije mkasema bwana, mbona mmetuacha bwana na Kiingereza. Lakini hapa tutafsirie kidogo. Atakuja Tanzania na itakuwa mara yake ya kwanza kuja Tanzania. Amezungumzia kuhusu kongamano hili, atafurahi kuwa hapa na amezungumzia pia kauli mbiu ambayo
Sealing the cracks, kuziba nyufa katika jamii ambayo tunayo.
kama kuziba nyufa katika jamii. Lakini pia amezungumza kuhusiana na hiyo Islamic Foundation ambayo ndio inaandaa,
Islamic Foundation. Islamic Foundation imeshirikiana na Reforming Generations katika kuandaa na kufanikisha hili jambo linatimia, kwa sababu unafahamu bila shaka hili jambo ni kubwa sana na haya mambo ni mazito, lakini pia ugeni tulionao ni mkubwa.
ndio.
Kwa hiyo taasisi hizi au miamvuli hii miwili imekusanyika katika kuandaa kitu hiki kikubwa kwa pamoja.
Ndio.
Aiwa.
Na mpaka sasa hivi naambiwa nimeshapata ofa ya kupewa tiketi, ya kulipiwa tiketi ya kufika kwenye mkutano. Kwa hiyo na mimi nitajumuika.
Karibu sana. Karibu sana.
Karibu sana.
Itakuwa miongoni mwa wale ambao watajumuika kwenye Reforming Generation. Kama mimi ni mdau pia wa masuala ya maadili.
Karibu sana.
Lakini sasa hebu mkurugenzi, tutangazie utaratibu wa kushiriki.
Utaratibu wa kushiriki katika hili kongamano uko wa namna mbili. Unajua kongamano hili jinsi lilivyo si kitu cha siku moja. Yaani kuna ratiba ndefu ambazo kilele chake ni siku ya tarehe 11.
Ndio.
Kwa hiyo utaratibu wa kushiriki katika hizo ratiba nyingine tutaueleza hapa, ambao uko hivi. Kuna lectures ambazo zitakuwepo ziko public kwa kila mtu ataweza kuhudhuria, na ziko lecture ambazo wataingia watu maalum kutokana na nidhamu iliyowekwa kutokana na ukumbi ambao tunao. Kwa ziko ratiba ambazo zitafanyika misikitini, hizi ni ratiba ambazo kila mtu ataweza kuzihudhuria, lakini pia tutakuwa tuna session ambayo ni very exclusive itafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya tarehe 10. Hii tumesambaza link, watu wata apply, watu wachache kati ya watakaoomba watapata fursa ya kuhudhuria pale bila malipo yoyote. Lakini tarehe 11 ndio itakuwa kilele ambapo taratibu wake tutakuwa na ticket ambazo zinapatikana katika vituo ambavyo vinaonyeshwa katika TV hapo sasa hivi, na gharama yake ni shilingi 30,000, ambapo mtu atafika katika kituo atajipatia tiketi yake. Lakini yule ambaye labda yuko mbali, kwa mfano mtu yuko Morogoro anatarajia siku hiyo kuja na treni asubuhi na kugeuza jioni, anaweza akajipatia tiketi yake huko huko alipo kupitia namba ya simu ambayo atapiga simu katika namba hiyo, atapatiwa tiketi yake huko huko alipo, na siku ya kongamano ataikuta tiketi yake iko mlangoni pale ikimsubiri. Lengo ni kwamba kila mmoja afikiwe na huu ujumbe. Lakini pia tuliona kwamba ukumbi uko limited, unaingiza watu wachache. Pia hata wale ambao watakuwa hapo nyumbani siku hiyo pia hawatopitwa, kwa sababu Azam TV ipo kwa ajili ya Kuhudumia watu na itawafikishia ujumbe mubashara kutoka majumbani kwao pia.
Kabisa. Nashukuru sana jamani. Nafikiri kiitifaki mkurugenzi akishazungumza tuna na ameshaeleza utaratibu.
Sahihi,
Kwa hiyo mengine tutaendelea kushirikishana zaidi muda unavyozidi kusonga
Ndio.
sahihi.
mbele. Shukran jazira na nawatakieni kila laheri kwenye kongamano lenu hilo
Naam.
Asante sana.
Asante.
letu kwa sababu na mimi pia nitakuwepo.
Naam. Labda kitu kimoja tu cha msingi cha mwisho ni kuhusiana na swala zima la mavazi.
Anavunja protocol sasa. Twende kazi.
Ni jambo la muhimu kidogo, ninaomba ruhusa mkurugenzi.
Ndio.
Ni swala zima la mavazi.
Yeah.
Tujitahidi kwa upande wa wanawake kuzingatia ile stara ya kisheria, kwa maana ya kuvaa hijabu ambayo inaendana na standard ya Kiislamu, lakini pia hata wanaume, kwa maana wanaume kanzu nyeupe zenye kupendeza itakuwa vizuri zaidi. Lakini kuna watu ambao pia na watoto wadogo chini ya miaka 12 ambao wangetamani kushiriki katika hili kongamano, na sisi tungetamani kuwa nao katika kongamano letu, lakini tunajua ni kongamano ambalo litachukua muda mrefu, asubuhi mpaka jioni. Kwa hivyo nao wataweza kufuatilia kupitia Azam TV.
Asante sana. Yaani wewe umejazia tu pale kwa mkurugenzi. Asanteni sana jamani, nawatakia kila laheri.
Shukran sana.
Shukran sana.
Tunakamilisha hivyo na tunasubiri kuona matukio hayo ambayo kilele chake itakuwa tarehe 11. Kwa hiyo inabidi uandike kabisa kwenye shajara yako tarehe 11 mwezi wa 8, manake mwezi huu tutakuwa wote pamoja pale kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere JNICC tukisikiliza lectures hizo ambazo zitatolewa na wanachuoni ama wanazuoni mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali kama ambavyo wameainisha hapo, na mimi nitakuwepo pale. Kwa hiyo wale pia ambao wanatamani kuniona basi tukutane pia pale kwa ajili ya kushiriki jambo hilo kubwa. Naam, tunakamilisha hivyo na tunaelekea mapumziko mafupi, tutarejea muda si mrefu.